Ziara hiyo ya Rais Jacob Zuma nchini ilikuwa ya kihistoria. Ziara ya siku 3 iliyokusudiwa kukidhi matarajio makubwa ya Wakenya kwenye ulingo wa kibiashara, uhamiaji na usalama. Walipokutana kulishuhudiwa uchangamfu baina ya marais hao wawili. Hotuba ya Rais Zuma iliweka wazi umuhimu wa Kenya na Afrika Kusini kushirikiana kibiashara kwa kusisitiza kuwepo kwa biashara huria baina ya nchi hizi mbili.
Two countries that are bigger economies in their regions, that is the Republic of Kenya and the Republic of South Africa, will have to play a significant role to realize that dream of these regions coming together.
Rais Kenyatta alisema kuwa ni muhimu kwa mataifa ya Afrika kuweka mbali ushindani badala yake kukumbatia umoja na ushirikiano. Pia aliongeza kusema kwamba utengano miongoni mwa nchi za Afrika ni mbinu ya kikoloni iliyokusudiwa kutenganisha Waafrika.
Africa indeed is one, and we have a great opportunity to really open it up by accepting that we are one people at the end of the day. We have one destiny at the end of the day, and we can only achieve it by working together. And that must first of all begin by trusting one another. This issue of competition, this is a fake thing that was brought by those who came to colonize us because they wanted us to remain divided so that they could continue to exploit. You see?
Itakumbukwa kuwa Wakenya wanatatizika katika harakati ya kusafiri hadi nchini Afrika Kusini. Idara ya uhamiaji nchini humo imeweka vizingiti vya usafiri. Japo Wakenya walitarajia hali hii kubadilika, Rais Jacob Zuma alionekana kutotilia maanani suala hili.
Our business people must know they cannot wait to ensure that they put meat, flesh and blood to that kind of structure that is going to emerge.
Ziara hii inatukia kwenye kipindi ambapo Kenya imekuwa mwenyeji wa makongamano ya kimataifa. Kongamano la kibiashara la hivi karibuni zaidi ni lile la ujasiriamali la UNCTAD. Laban Shaban, KUTV.